The national government has moved in to address the ongoing water supply crisis affecting Kilifi and Mombasa counties after an outcry from residents and tourism investors. A team of ministry officials led by the Cabinet Secretary for Water, Sanitation and Irrigation, Eric Muga, visited the county where they discovered that three major water pumps have broken down. The intervention comes at a time when Kilifi County has been facing an acute water shortage, when Kilifi Mariakani Water and Sewerage Company and its sister organization, the Malindi Water Sewerage Company, are struggling to meet the supply demands.
Ambayo yanahitajika katika Kilifi County na Mombasa County ni zaidi ya yale ambayo yanatolewa hapa. Ile rationing imekuwa to come up na proper program ya kuhakikisha that is predictable, ya kuhakikisha kwamba tukisema mahali fulani kutakuwa na maji siku fulani, na mnielewe vizuri, kwa sababu ya hiyo ni kwamba Kilifi tunahitaji zaidi ya 110 million liters kwa siku. The source hapa Baricho tunapata 80. Sasa hiyo bao lingine ikiingia itakuwa 90 million liters kwa siku, na hayo maji yanakuwa shared between Kilifi na wapi na Mombasa.
Najua kumekuwa na kelele nyingi sana za maji hii wiki iliyopita, na mara nyingi nimesimama nikisema mimi kama gavana naweka miundo misingi. Nafikiri imeonekana sehemu nyingi miundo misingi ile tunaweka maji, matanki na kila kitu, lakini nimerudia kila mara kwamba sisi kupeleka maji mashinani lazima tuyapate kutoka wapi? Na supplywa na Coast Water kutoka Baricho.